Kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi ambao tunapokea huduma hii tuna kila sababu ya kumshukuru. Na kwa kweli najua eneo hili kuna changamoto kubwa ya maji. Niwahakikishie tu kwamba mradi wetu wa maji unaanza muda sio mrefu. Hii kero ya maji ambayo tunaisikia kila wakati kwamba ni changamoto, na waziri wa maji ameahidi kwamba atakuja kusaini mradi ule, mkataba wa mradi ule hapa Gehandu. Kwa hiyo tuwe na hakika kwamba kero ya maji baada ya muda tutaondokana nayo. Lakini maeneo mengine kwa naona tiles zinawekwa mpaka huku nje, naona hapa kidogo bado bado, labda sijui ni kwa sababu ya changamoto ya maji ndio imechukua hela za tiles. Mnaweza kutembea kwenye kona nini au wakati mwingine labda miscalculation ya material, badala ya kununua material kwa kuangalia mahitaji halisi, mengine mkawa mmezidisha, lakini tiles sasa tukawa tumezikosa. Naona shule zingine tulizozikagua tiles mpaka hapa nje pia wameweka. Kwa hiyo labda mnaweza mkaangalia baadaye kwenye yale makadirio ambayo mnayafanya, mwatumie wataalamu ambao wako sahihi.
Lakini nadhani changamoto kama alivyosema mbunge, ukiangalia hii sehemu iliyobaki, hata vile vifaa vya 800,000 vilivyobaki vingebadilishwa in terms of money, vigae hapa vingefanyaje? Vingepatikana. Lakini mimi najua kwamba mheshimiwa diwani na uongozi wake huko hapa, nadhani hiki kipande ni kidogo. Nadhani wao watakaa wataona namna ya kubadilisha vile vifaa kwenda kwenye thamani ya fedha, na hapa uzuri itakuwa ni kazi ya kuweka tu udongo kidogo na kuweka nini kigae, kwa sababu kila kitu hapa kimeisha. Nimeona nilisema hivi, mheshimiwa mwenyekiti, msije mkaenda kwingine mkakuta hamna vigae.
Tuna hamna vigae
Na ndio maana kama juzi mwenyekiti wa mkoa alisema maeneo mengine huko kwenye wilaya zingine hamna vigae, na vigae havikuwa kwenye component ya BOQ.
Sawa kabisa.
Lakini sisi ili kuimarisha sakafu na kuwafanya pia, manake tumeshaingia kwenye dunia nyingine ya usasa, tukatamani kwamba kama wananchi hivyo wanachangia changia, basi yale mabaki yatakayopatikana tuhakikishe madarasa yetu tunaweka vigae.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.